Nataka nizungumze tena kipengele kingine, kama nitakimaliza basi nizungumze na kingine, kama nitashindwa basi tutaishia hapo. Leo niko kwenye wimbo ule wa pili walioimba wanakwaya. Wameimba wimbo wa pili, nikatamani wangeimba wakati nataka kufundisha katika kipengele hiki. Katika kipengele hiki tunaona masumbufu ya maisha yanakamata maamuzi ya watu. Masumbufu ya maisha. Katika kipengele cha tatu katika kizuizi ambavyo nimekupa ni hiki kinaitwa kizuizi cha maisha au masumbufu ya maisha, kwa maana ifuatayo kwamba kuna wakati fulani nilikuwa nasoma kitabu kinachohusu maisha. Yule bwana aliuliza maisha ni nini, na anapouliza maisha ni nini na tafsiri ya ndani na zingine na kubwa kuliko. Lakini tunapozungumza habari ya maisha, tunazungumza mfumo mzima wa kuwepo kwa mwanadamu au uhai wake kuwepo. Kusudi la kuwepo kwake ni nini? Mungu ametuweka kwa ajili ya nini? Maana lile kusudi ndilo lililotengeneza maisha, kufanya mwanadamu aishi kwa sababu ya ile kusudi au shauri la Mungu. Sasa masumbufu ya maisha, tunaposema masumbufu, nafikiri unaelewa kule kuhangaikia vitu ambavyo vinaweza vikatufanya labda tuishi au tule, tuvae, tunywe, tulale wapi. Kwa hiyo tunasumbukia hayo kwa muda mkubwa, na wakati huo tunahitaji kuelewa maisha haya ni ya muda, tumeazimwa na yanapita, yana wakati tu mfupi, lakini pia hayadumu tayari yalishaharibika na hayawezi kudumu na hayatakaa yadumu, yanapita. Tupo kwa muda na tutaondoka kwa muda. Kwa maana hiyo, Wakristo tunahitaji kuelewa kwamba maisha haya hata kama tunayasumbukia, lakini tuelewe kuna majira yanalazimika yatoweke. Na kama tumewekeza sana kwenye vizuizi hivyo, tukazuia na maisha kwa sababu ya kutafuta maisha yaende vizuri, tutakuwa tumepata hasara kubwa, kwa sababu maisha haya yatakapokoma, hatuna vitu tulivyoweka katika ulimwengu wa milele, hatuna vitu tulivyowekeza kwenye uzima ujao. Na Biblia inasema vizuri, inasema pale ilipo hazina ya mtu ndipo moyo wake utakuwa. Kwa maana ya kwamba kama sisi tumefikiri tukiwekeza sana duniani tukasahau kuwekeza kwa Mungu, tukasahau kutafuta kuweka kwenye vitu vya milele, maana vinavyoonekana Biblia inasema ni vya muda, lakini vile visivyoonekana ni vya milele. Kwa maana hii ninazungumzia swala la maamuzi. Kama tunaweza tukazuiliwa tukashindwa kuamua kufanya vizuri kwa Mungu kwa sababu zozote zile zinazohusu maisha, tutakuwa tumepotea kabisa na tumekosea njia au shabaha, na mwisho wa siku tutaambulia patupu, kwa sababu hakuna kitakachodumu huko kwenye mwili huu. Ndiyo maana Biblia imesema vizuri, mambo mengi tumezungumza kuhusu maisha. Naomba watoto kidogo hawa wajaribu kusaidiwa kidogo, wakae kwa utulivu, waache kusumbua hapa mbele. Wanaweza wakakalishwa, alafu na mtu mzima akakaa karibu nao akawasaidia. Hebu nifungulie kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 24 ili tuweze kuendelea, na niombe mtu mmoja anisomee ili niweze kuendelea kuzungumza maneno haya. Tulikuwa tumeishia katika kipengele cha kutojua faida ya maamuzi, na leo tunazungumza masumbufu ya maisha, kwamba tuligundua kwamba kutokujua faida ya maamuzi unayotaka kuyachukua au unayoshindwa kuyachukua, kutokujua faida yake kunakufanya uendelee kubaki bila kufanya maamuzi. Lakini leo tunataka tuone masumbufu ya maisha yamewazuia wengi kumuona Mungu, yamewazuia wengi kumtafuta Mungu, yamewazuia wengi kukutana na Mungu, na yamekuwa tatizo.
Ninaomba tusome hapo kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 24 mpaka wa 34.
Mathayo sura ya 6 mstari wa 24 mpaka 34, Biblia inasema,
Ndio.
hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili.
Amesema hakuna mtu anayeweza kuwatumikia mabwana wawili. Kwa sababu gani? Kwa sababu mali au maisha anaweza akawa sehemu ya Bwana kwenye maisha, akatuongoza na akatutumikisha mpaka tukashindwa hata kumtafuta Mungu. Wangapi wamefikiria? Mimi nimekutana na watu wanasema hivi, Bwana, nitakapokuwa tajiri nitakuja kusali. Sasa hivi natafuta. Utafikiri yeye alipatana na Mungu kwamba kuna siku moja lazima awe tajiri. Jamani, Bwana tusaidie.
Amina.
Hebu endelea kusoma.
Kwa maana atamchukia huyu na kumpenda huyu,
Kwa sababu lazima tu atamchukia huyu na kumpenda huyu,
ama atashikamana na huyu na kumdharau huyu.
au atashikamana na huyu na kumdharau huyu.
Hamwezi kumtumikia Mungu na mali.
Huwezi kutumikia Mungu pamoja na mali.
Kwa sababu hiyo nawaambieni,
Kwa sababu hiyo anasema
msisumbukie maisha yenu, mle nini au mnywe nini,
msisumbukie. Kwa nini msisumbuke? Kwa nini inaitwa kusumbuka? Kwa sababu pale ambapo haya maisha au hizo mali au huko kutafuta kutachukua nafasi ya Mungu, maana yake tumeingia kwenye masumbufu. Na kwa nini yaitwa masumbufu? Kwa sababu ni ya muda, yanapita, yanaisha, halafu yanapotea. Bwana tusaidie. Yaani haya maisha huku kutafuta kuna muda, lakini kunaisha, halafu hakudumu.
wala.
Na kama tutasumbukia haya maisha, tutakuwa tunapata hasara, kwa sababu tayari kama yamechukua nafasi ya Mungu, kwamba haya maisha yanatuzuia kabisa kumtafuta Mungu. Tunaona hatuwezi kufunga na kuomba kwa sababu tunatafuta maisha. Tunashindwa kumcha Mungu kwa sababu zozote, kwa sababu tunatafuta maisha au tunatafuta pesa au tunakimbizana na maisha. Tukifanya hivyo tutakuwa tumekosea, kwa sababu tayari tumeingia kwenye masumbufu ambayo hatuwezi bado sisi wenyewe kuyafanya maisha yakawa bila neema ya Mungu, bila msaada wa Mungu. Na ndiyo maana lazima Mungu awe namba moja, kwa sababu Mungu ni Alfa na Omega, wa kwanza na wa mwisho. Na lazima kwa kila Mkristo amfanye Mungu kuwa na nafasi ya kwanza ndani ya maisha yake yote, kwenye moyo wake, huko ndani ambako hakuna mchungaji anayepaona, hakuna mtu anayepachungulia, hakuna mzee wa kanisa wala shemasi anayepajua, wala Mkristo mwenzako anayejua huko ndani, ila wewe mwenyewe na roho yako na Mungu wako. Kwa maana hiyo unapashwa huko moyoni umpe nafasi Mungu umpe nafasi Mungu kuwa ni wa kwanza kwenye maisha yako. Hiyo itakusaidia. Kwa hiyo usije, kwa mfano Mungu amesema, labda umesikia, kwa sababu kuna yale matangazo ya kawaida, tunatangaza Ijumaa maombi, tunatangaza labda maombi ya kufunga na kuomba labda ya wiki au mwezi au muda wowote, siku 40, siku 80, labda tunataka tumuombe Mungu. Sasa ukasikia ratiba ya hayo maombi, ukiachilia mbali hayo ya kutangaziwa, kuna ile kwamba kwa sababu tuna Roho Mtakatifu na tuna Mungu anayesema, anaweza akaja akazungumza ndani yako ukiwa na shughuli zako na mambo yako na ratiba zako, akwambia lakini kesho uwe na maombi, labda akakunong'oneza usiku au umeamka asubuhi ukasikia hapana, leo usile, ukawa unasikia kabisa msukumo usile, halafu ukijiuliza kwa nini nasikia msukumo nisile, ukiitafuta hoja au sababu ya lazima unaikosa, lakini unasikia kwamba ungeliomba. Halafu shetani anachofanya ni kuja kuikanyaga ile sauti, anakuja kwa sauti kubwa, anakuambia leo kuna A, B, C, D kuhusu maisha yako. Ukikaa kufunga hiki kitakwama, Na kile kitakwama na hiki kitakwama. Kwa hiyo ni vizuri ungekula leo, ufanye kazi zako, ukimaliza wiki ijayo utafunga. Unasema hivi, si ni kweli? Hapo hakuna mtu unayeongea naye, unajiongelesha mwenyewe na roho yako mwenyewe na akili zako mwenyewe, lakini shetani yuko huko ndani. Maana nafasi ya uwanja wake wa vita, nataka uelewe vizuri, ni kwenye akili yako, kwenye mawazo yako. Huo ndio uwanja mkubwa wa mapambano ya aina hii, na akishinda huko ndani, ameshinda kwenye matokeo yako yote ya maisha, yawe ya kiroho, yawe ya kimwili, amekwisha kushinda. Kwa nini? Kwa sababu umempa nafasi, ukakubali ule ushauri, ukaupokea, ukasema ni kweli, tutafanya kesho. Na Mungu ni Mungu wa nyakati. Unajua wewe huelewi kwa nini Mungu amekwambia leo uwe mbele zangu, wewe hujui. Yawezekana hayo unayoyatafuta Mungu anaona yalishashikiliwa mahali. Sasa anakuita, mwanangu, njoo uombe. Unapokaa kwenye maombi unaweza ukaanza maombi afu Roho Mtakatifu Biblia inasema kwa sababu huwa anaomba kwa kuugua kusikoweza kutamkwa, kule ambako akili zetu hazina matunda. Kitabu kile cha Warumi sura ya 8:26. Ile ambayo akili zetu hazielewi, maana Biblia inasema Roho Mtakatifu hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Wakati ule yuko ndani yako, sasa umekubali, umekaa mahali, maana tumesema furaha ya Bwana ni nguvu zangu. Sasa umemfurahisha kwa sababu umekaa mbele zake. Sasa Roho Mtakatifu anaanza kuomba ndani yako zaidi ya akili zako, analieleza lile ambalo ni mapenzi ya Mungu na ni makusudi ya Mungu ya wewe kukuita na kukuweka pale. Halafu anapokuombea ghafla anakwenda anafungua kwenye kifungo cha maisha yako. Anakwenda kufungua kwenye eneo ambalo ndilo lilikuwa tatizo. Nataka uelewe hivi, kuna mambo tunayoyapitia hatujui hata chanzo na sababu na hata mahali pa kwenda kufungua, lakini ashukuriwe huyo Roho Mtakatifu tuliyopewa, yeye anayaona mafumbo ya Mungu na anafahamu siri zote za maisha ya mwanadamu na vile ambavyo shetani alifanya, kwa sababu yeye ni Mungu.
Amina.
Halafu anapoomba sasa anaenda moja kwa moja kwenye shabaha, huwa hakosei, kwa sababu wewe umejiweka wakifu na umekuwa tayari Mungu aweze kushughulika na maisha yako, na umempa kwamba maisha yangu ni mali yako, mimi ni mali yako, mimi sio mali yangu mwenyewe, sijiendeshi mwenyewe. Unajua nahitaji pesa, nahitaji kile, nahitaji hiki, lakini kwa sababu umeniita nyumbani mwako niko tayari. Hata kama nitafanya mambo yangu nitayafanya, lakini niko mbele zako na nitapata muda wa kuomba. Kwa sababu hiyo Mungu anakwenda anafungua kwenye tatizo ambalo ungekaa bila kuomba kwa siku hiyo, ungekaa miaka 5 au 20 au 100 ukafa duniani, hujafanikiwa kwa sababu tu hauko tayari kusikia na kuelewa na kuwa tayari kuamua kutekeleza. Lakini tunaona kigezo hiki ni nini kinachotumika? Ni kigezo cha maisha, na yanaitwa ni masumbufu. Ndio maana anasema msisumbuke, mtakula nini, mtavaa nini, maana Mungu anajua hayo yote kwamba mnayahitaji. Hebu naomba nisomee. Haleluya. Hebu nisomee.
Wala miili yenu mvae nini?
Wala miili yenu mvae nini?
Maisha je, si zaidi ya chakula na mwili zaidi ya mavazi?
Maisha je, si zaidi ya chakula na mwili zaidi ya mavazi? Kwamba hakuna zaidi isipokuwa kula na kuvaa. Sasa jiulize swali, saa hii unapokataa kuomba, hauna nguo, si umevaa siketi na blausi, kama unafikiria kwenda sokoni, eti si ndio? Sasa mbona unashindwa kuamua? Maisha je, si kula na kunywa tu? Ehe, usome.
Kwa sababu hiyo waangalieni ndege wa angani, ya kwamba hawapandi wala hawavuni.
Neno hili halijatufundisha kuwa wazembe, isipokuwa linatufundisha kumpa nafasi Mungu ya kwanza, kumpa Mungu nafasi ya kwanza kuliko maisha. Halimaanishi kwamba usitafute, usifanye kazi, usifanye biashara, usilime mashamba, usifuge, usifanye chochote, kwamba ukae tu kumsubiri Bwana atakupa chakula, utakufa na njaa. Jamani, sawa? Ila inamaanisha umpe Mungu nafasi ya kwanza. Saa ya ibada iwe saa ya ibada, sio saa ya biashara. Labda umeajiriwa. Jamani, sawa? Hatusemi kwamba utakuwepo kila siku, kuna siku kweli utakwama, lakini lazima kwenye moyo wako umempa nafasi Mungu ya kwanza. Ukijua kwamba bila neema ya Mungu hata hela siwezi kupata, hata hayo maisha siwezi kuyapata, yatapita tu, yataondoka nikiwa hivi hivi. Hebu soma.
Wala hawakusanyi ghalani,
Tunapewa mfano wa ndege, hawalimi, hawavuni wala hawakusanyi ghalani. Wewe unajiwekea na akiba, lakini wale ndege wanaweka kwa akiba wapi? Lakini si anakula siku zote.
na Baba yenu wa mbinguni huwalisha hao.
Baba wa mbinguni huyo huyo ambaye wewe unaogopa kumuomba kwa kuhofia nitakula nini, yeye anawalisha hao.
Ninyi je, si bora? Ninyi je, si bora kuliko hao?
Maana ya neno ninyi je si bora, maana yake nini? Maana yake ninyi ni wa thamani kuliko ndege wa angani. Maana wewe umeumbwa kwa mfano wa Mungu, lakini ndege hakuumbwa kwa mfano wa Mungu. Lakini pamoja kwamba hakuumbwa kwa mfano wa Mungu, Mungu anawalisha. Je, wewe sio bora kuliko hao? Wewe sio wa thamani kuliko hao? Wewe ni wa muhimu kuliko hao. Anajua hayo kwamba unayahitaji. Jamani, Bwana tusaidie. Watu wa Mungu, tunaomba tuelewe vizuri kwamba maisha haya yamewazuia wengi kuendelea na Mungu. Wengine yamewatoa kabisa nyumbani mwa Mungu. Na shetani unajua anachofanya nini? Leo nikupa mfano mmoja. Shetani huwa hashindwi, akitaka kukuangusha huwa hashindwi kufanya kazi ndefu ya muda mrefu kama ifuatavyo. Akigundua hivi wewe, akikutwisha debe moja la mtama utaanguka. Sasa anajua hivi, akikutwisha, akilibeba lile debe la mtama akaliweka kichwani kwako moja kwa moja utashtuka, utakataa. Anachofanya, anachukua debe tupu anakuwekea kichwani, halafu naliona lepesi. Debe tu hamna shida, kwani nisipoenda tu Jumatano na Ijumaa kuna shida gani? Nitaenda Jumapili nitasali. Hilo ni debe tu. Anakuweka mbali na neno kwanza, moja, unaacha kusikia neno la Mungu. Kumbe siku hiyo ndio ilikuwa siku ya kusikia neno la uponyaji wako. Huwa napenda kutumia lugha moja. Huwa nasema usikilize vizuri, ndani ya sauti yangu kuna sauti ya Mungu. Katika mahubiri yote na mfululizo wa mahubiri kuna neno lako hili linaloweza kuleta uponyaji kwenye maisha yako. Na kila mtu anakapoka kumhudumia na kumsaidia. Nikifika nikakasema tu kale, au Mungu akakasema kale, tena anasema ibada ya leo Mungu amesema na mimi. Sasa shetani anajua usipokuwepo kanisani kuna neno la muujiza hutalisikia. Anakuambia leo ni siku ya kazi sana, tafuta hela. Kwa hiyo unabaki unatafuta hela, unaacha kwenda ibada, unabaki nyumbani. Kuna siku atakuletea wateja na wa Jumapili ambao pia watakushawishi Jumapili usiende kanisani. Jamani, Bwana asifiwe.
Amina.
Mimi wakati naanza huduma nilikuwa fundi cherehani. Mimi fundi cherehani. Bwana asifiwe.
Amina.
Shona kabisa nguo vizuri. Sasa wakati naendelea na kazi zangu na kufanya huduma, sasa nikapata jaribu. Siku ya ibada wateja wanakuja wengi. Nzuri kabisa. Sasa nafanya biashara najikuta nimechelewa, na mpaka siku moja nikapiga mahesabu niwahi muda wa mahubiri, nikahubiri kabisa.
Nikaweza niwahi muda wa mahubiri nikahubiri. Nikawahi nikahubiri, lakini nimeacha hela. Sasa Mungu akanisaidia, shukuriwe Mungu. Mungu akanisaidia, akaniuliza swali. Hivi unaelewa wewe Biblia inaposema kwamba milango ya kuzimu hata ikifunguliwa haitalishinda kanisa? Nikasema mimi sijui. Nikaambiwa hivi, watu wengi wakiona homa, yaani wanapinda mpaka kichwa, huyu ni shetani, kwa jina la Yesu toka. Tena na upako mkubwa, maana ameona homa. Ila akiwa kazini, mlango wa kuzimu ukafunguliwa, wenye sura ya mafanikio, wateja na pesa, ili asiende kusikiliza neno la Mungu. Anasema huyu ni Bwana, huyu ni Bwana, tena ameona shida yangu. Kumbe shetani anajua akienda kule ukipona, hiyo hela hata ungeipata haitakusaidia, maana kwanza sio ya kudumu na wewe sio wa kudumu hapa duniani. Lakini ukaacha kusikiliza neno moja ambalo lingeponya maisha yako na kuyainua, halafu lingevilazimisha na hivyo vitu vije ambavyo unavihitaji na vikatokea kwenye maisha yako kwa sababu ya Mungu kuwepo katikati yako. Sasa Mungu aliponisaidia nikaanza, nikafanya kazi zangu. Ikifika saa 8 nilikuwa nafunga biashara, funga kazi. Wamejipanga pale watu wanataka. Nilikuwa kufanya biashara pia, nikawa nashona. Mimi sijashona, nimeshona nguo lakini sijashona tu makushe, yanaitwa makushe ya kwenye ndege na ya treni, ya gari nimeshona, ya basikeli nimeshona, ya pikipiki nimeshona. Hayo mnaonunua yale ya kwenye pikipiki yale nimeyashona mimi. Bwana tusaidie.
Amina.
Sasa ikawa inafika, ikifika tu saa 8 nafunga hata kama wapo. Mungu alichofanya unajua nini? Wakafahamu kwamba huyu ni wa kanisani. Halafu nikifunga tena wao wanaambizana, yaani ukichelewa saa fulani humkuti. Na hata ukienda na hela hashoni. Kwa hiyo wateja wakawa wanawahi na siku zote za kazi wanakuwepo na nitengeneza hela. Na nikawa natengeneza, nilijikuta hivi kipato kikaongezeka kuliko nilivyokuwa nakusanya wakati naenda kanisani. Naacha kwenda kanisani. Nikajikuta nakusanya hela kuliko nilivyokuwa nakusanya mwanzo. Nili experience hilo jambo. Bwana tusaidie. Na kuanzia siku hiyo sikutaka shetani aniibie tena. Sasa ngoja nikupe siri ya debe. Lile debe anapokutwisha, anakutwisha kwanza debe la kuhitaji kutokufika kanisani. Wakati mwingine unaweza ukaacha kufika, umeona tu uvivu. Shetani tu akakushawishi usiende kanisani. Kwani lazima? Na leo Jumatano ulienda, si Ijumaa ukiacha sio shida. Na wewe unalazimisha tu kwenda kanisani. Yaani kichwa chako tuko kinahangaika huko peke yako. Na ni shetani lako limekusogelea na jadili. Bwana tusaidie.
Amen.
Unaanza ila si ni kweli. Sasa kwani nisiende kupiga story tu kwa mama mde pale? Si sawa tu. Unaenda kwa mama mde, mnaanza mama mde, mama mde. Bwana tusaidie. Imeenda imerudi, mama mde, hey, mama mde. Saa ya ibada imepita. Shetani siku hiyo anajipongeza. Ngoja nikupe siri moja. Haleluya. Ukigundua, ukisoma historia ya jamaa mmoja mwenye maguvu huyu Samson, wakati wamemtoboa macho, wamemkamata, walienda wakala sherehe. Unajua kila wakati shetani akikupiga bao kule kuzimu wanakula sherehe. Anaanza kusherehekea, leo tumeshinda, leo tumemshinda, leo tumemshinda, hajaenda kanisani, tumemshawishi mpaka tumeweza. Wanapongezana, wengine wapewa na vyeo. Bwana tusaidie.
Amen.
Ndio maana Biblia inasema wala msimpe nafasi Ibilisi. Bwana asifiwe.
Amen.
Mkristo yoyote mwenye uelewa asitoe nafasi kwa shetani kwa namna yoyote ile. Kama Mungu hajanipa uwezo wa kula, ninafanya biashara kuanzia asubuhi mpaka saa 9, ikisogea saa ya ibada, basi ikiwezekana nisile siku hiyo, niende kanisani kumwabudu Mungu akishaona ule msimamo, anajua tunahitaji kula, ataachilia baraka ya maisha tupate kula. Sikufundishi kwamba uwe mzembe, na kufundisha fanya kazi sana kama utakufa kesho, lakini abudu sana kama unakufa baada ya sekunde moja. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa lile bebe shetani akishaliweka, unalizoea kulibeba. Ukishalibeba unatembea nalo. Ana uwezo wala hapati shida kuwa analeta kama kamoja kamoja, akapiga mahesabu, anajua baada ya miaka 5 atakuwa ameasi huyu. Yaani hapati shida. Atakuletea kamoja kamoja, anakaweka unakazalau, anaweka kapili unakazalau kesho. Kesho kutwa anaweka, au asubuhi anaweka, saa 7 anaweka. Mpaka anajua siku litakapojaa kilo za kukuangusha, unapiga chini, ulishaanguka zamani. Bwana utusaidie. Unajua uasi hauanzaki ghafla, unaanza pole pole, unaanza kuuzoea. Unaanza kuona kawaida. Mtu mpaka kazini, ngoja nikupe siri. Mtu mpaka kazini akaanguke kwenye zinaa, haanguki ghafla, anaanza kushawishika, anaanza kuwaza, anaanza kufikiri. Ndiyo maana siku moja nilifundisha hapa nikasema kuficha huwa ni hatua ya 4 ya anguko. Kuficha. Mtu akazini halafu akaficha, watu hawajui, kweli hawajui, wala hakuna shida. Umeshafaulu, wanadamu hawajui, wala hamna shida, lakini huwezi kumficha Mungu. Bwana tusaidie. Unaweza ukaiba ukapola kitu cha huyu mtu, ukaiba ukaficha. Ni kweli umefaulu, umeiba, ni kweli na umefaulu, na kweli hajui, na ukaenda nacho, lakini usifikiri Mungu hajaona. Mungu ameona. Kwa hiyo lile tendo la kuficha, ukimsoma Akani utagundua lile tendo la kuficha. Kuna siku nitawafundisha tena. Lile tendo la kuficha huwa ni hatua ya 4 ya anguko. Kwanza umeona, pili ukatamani, tatu ukatenda, 4 ukaficha. Ndio maana katika Isaya amesema ole wao wanaomficha Bwana mashauri yao. Ole ni sawa na mtu amechukua bunduki au pisto akashika kwenye kale kanaitwa ka trigger, halafu anataka kukagusa kushuti. Yaani ole maana yake yani ni hatari, kilichobakia ni hatari. Yaani tu ni kwamba kuna karema tu kidogo kanaendelea, lakini saa yoyote utakufa. Ndio maana yule jamaa huyu nani huyu aliyepatana na mke wake wakamdanganya Mungu na nini na nini, lile tendo la kuficha lilikuwa ni tendo la, ni hatua ya 4 ya anguko. Hivi umeanguka, ulianguka ukaanguka ukaanguka, unaenda kuanguka sasa, unajificha kwenye mamihogo. Bwana tusaidie. Kwa hiyo unapoona jambo baya limetokea, usifikiri limeanza leo. Ilianza zamani kutafuna maisha ya mtu. Sasa anasema wala msimpe ibilisi nafasi. Maana yake ni kuondoa vimianya vyote ambavyo shetani anaweza akavitumia kutuangamiza. Jamani, Bwana asifiwe.
Amen, amen.
Masumbufu ya dunia haya yanatumiwa mno na adui kuhakikisha ametupoteza, kwa sababu anapanga mbele yetu familia, watoto, mke, mume, nini, sijui kitu gani, mahitaji mengi anayapanga. Anasema tena ukienda leo uende utapata hela. Wangapi mnaweza kuwa mashahidi? Kuna siku mliacha jambo fulani la kimungu, mkaliacha kabisa, halafu ukaenda na hela ukupata. Wa kweli wangapi wanaweza kusema? Asante. Mungu awabariki kwa kujitoa kimasomaso waziwazi bila huruma. Ngoja nikwambie, kusema kweli ni baraka. Naamini wewe utakuwa mwanafunzi mzuri wa somo la leo. Unaona vile ambavyo shetani anakushawishi, halafu unaingia kwenye 18, halafu mwisho wa siku hakuna unachokipata, unatoka kapa. Mpaka unajiuliza kwa nini nisingefunga? Ulishapotea zamani, bao lilishaingia. Ndio wanasema kwamba ningekuwa nimefanya hivi, ningefanya hivi, ilishapita, bao liko ndani. Shetani ana ushindi mkononi.
Bwana tusaidie.
Amina.
Kwa hiyo Wakristo tunapaswa tusimame imara, wala tusiruhusu maisha haya. Ni kweli tunayahitaji, ni kweli tuna upungufu, ni kweli tunahitaji nyumba, ni kweli tunahitaji shamba, ni kweli tunahitaji pesa, ni kweli tunahitaji mtaji, lakini kutafuta mtaji huko kusitutenge na Mungu. Tutembee kwenye sheria na kwenye reli yetu ya wokovu vizuri, halafu tukimtaka Mungu atusaidie na tufanye kazi kwa nguvu, lakini tuweke budget.
Amina.
Tunapopata pesa tuitumie hela yetu vizuri kwa mipangilio, ili tufanye vizuri. Kesho hatutakuwa wa kawaida. Bwana asifiwe.
Amen, amen.
Wanasema walikuwa masikini hawa. Ndio tulikuwa masikini, lakini masikini wa leo ndio tajiri wa kesho.
Kesho.
Ni wewe kujipanga tu, kakipanga kichwa. Fanya kazi kwa nguvu, mwabudu Mungu kama unakufa baada ya dakika moja au sekunde moja, halafu fanya kazi kwa nguvu kama utakufa kesho. Bwana asifiwe. Kwa hiyo nafasi ya Mungu ibaki. Akitutazama nafasi yake ipo, heshima yake ipo. Mpaka anawauliza Wayahudi, heshima yangu iko wapi? Maisha haya mpaka yana uwezo wa kudraw na kuchukua nafasi ya Mungu yakaizuia, yakaiondoa kwenye maisha ya mtu. Ukikutana naye ukimwambia, akwambia niko busy. Nani jamaa yule anaimba niko busy, niko busy, sijui nani huyu Masai. Ameimba niko busy. Sasa unakuta mtu wa Mungu anasema niko busy. Mpaka busy hiyo inaenda mpaka kwenye ibada eti busy. Kwenye maombi niko busy. Kwenye nini niko busy. Bwana tusaidie. Ngoja nikupe siri moja. Kwambie kitu kingine kwenye maisha haya zaidi ya maisha, kwenye kitu kingine zaidi. Katika B yake lazima tujifunze pia kuyaheshimu mambo muhimu ambayo tunawekeana kanisani, ambayo tumekubaliana kama utaratibu. Kwa mfano, Bwana tusaidie.
Amina.
Tunakubaliana kanisa letu kwamba tutaingia hapa kwa ajili ya maombi saa 2:30 asubuhi. Lakini unakuta Mkristo anakuja saa 4:30 au saa 4 ndio anakuja kanisani. Lakini nikuulize swali, unaweza kuingia kwenye ofisi yako saa hiyo ya biashara? Eti nani anachelewa kwenye ofisi ya hela? Mbona kwenye maisha unawahi, kwa Mungu unachelewa? Unasema siku hiyo sasa, leo nina kazi nyingi, naosha, nafua, nafanya nini? Ushindwe shetani kwa jina la Yesu. Jamani, haleluya!
Amen, amen.
Unajua Mungu huwa anatazama mmekubaliana nini. Na mimi nawashawishi tu, na ninachowaambia ni cha kweli. Bwana asifiwe. Niliwaambia pale Dar es Salaam, nikamwambia kwamba tutaanza na viongozi. Viongozi ni lazima tuwe watii, tujitiishe kwenye utaratibu. Kama tumepatana na tumekubaliana kwamba tukutane saa 2:30, viongozi mfike saa 2:30. Si tu kiongozi, kila kiongozi anayeitwa kiongozi. Ngoja nikwambie, mchungaji ni kiongozi, wazee wa kanisa ni viongozi, mashemasi ni viongozi, viongozi wa zoni ni viongozi, viongozi wa kwaya ni viongozi, wanakwaya ni viongozi, ni wahudumu. Unaonaje kama mchungaji, wazee wa kanisa, mashemasi, manani nani, manani nani, viongozi wa wanakwaya, wanakwaya yenyewe maana ni wahudumu, wakawahi asubuhi wakaomba rika kaka kaka, wakamuita Mungu kwa muda wa nusu saa nzima, wanamuita Mungu. Hizo ibada zitakuwa za kawaida? Na waulizeni swali, zitakuwa za kawaida? Yaani kila mmoja amemaanisha anaomba Mungu. Unajua wanakwaya ni wahudumu, niwaambie ni wahudumu kabisa. Lakini unakuta wanakwaya ndio wanakuja saa ya kukaribia kwenda kuimba. Ninajua hapa ugonjwa huu utaisha kwa jina la Yesu.
Amen, amen.
Bwana tusaidie. Unajua hatuji hapa kuimba, sisi sio manabii na mitume. Manabii na mitume, mchungaji anakuja, akiingia mnasimama, mnaanza kupiga na makofi. Amefika baba mheshimiwa. Halafu akishaingia, wengine wana taratibu wale mitume na manabii. Akishaingia ndio mwisho wa sifa, ndio mwisho wa kila kitu. Yeye anafika anasimama madhabahuni. Ushindwe, kwani wewe ni nani usiyetakiwa kusifu?
Bwana asifiwe.
Amina.
Ukiona hivyo niwekeeni mikono kwa jina la Yesu. Haleluya.
Amen.
Na sitegemei mvua itatokea. Maana Paulo anasema nifuateni mimi kama mimi ninavyomfuata Bwana. Maana yake kiongozi ni mfano, kiongozi ni kipimo, kiongozi ndio alama tunapaswa tumfuate. Kama viongozi, kwa mfano mchungaji, wazee wa kanisa, mashemasi na viongozi wa zoni, wakina nani, wote wanakwaya, tunajua ni saa yetu ya huduma, tunataka tusimame mbele za Mungu. Kama tunavyoweza kwenda kwenye biashara tukawahi, kama tumekubaliana saa 1 tunafika saa 1. Kwa nini kwenye nyumba ya Mungu tushindwe? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini tuseme hatuwezi? Hivi kwa Mungu wetu ndiko hatuwezi, halafu kwenye mambo yetu ndiko tunaweza? Haiwezekani. Lazima tumpe Mungu nafasi ya kwanza.
Amina.
Nataka nikwambie, tukifanya hivyo, wingu la Roho Mtakatifu, wengine wanatumia wanasema joto la Roho Mtakatifu litaongezeka kwenye nyumba ya Mungu.
Amina.
Jamani, Bwana asifiwe.
Amen.
Hivi yako wapi matendo ya Mungu kwamba mtu akaingia hapo ana mapepo akaanguka, au tunasifu mwenye mapepo, mapepo yakamlipuka, au tunaimba sifa mwenye mapepo yakamwachia, au mgonjwa anaponywa ugonjwa wake? Kwa sababu tunamwimbia Mungu. Ni kwa sababu tumetengeneza mazingira, tumeomba, tumenyenyekea. Mungu, furaha ile ya Mungu ipo, na furaha ya Mungu ndio inaachilia ule uponyaji, ndio inaachilia ile miujiza, ndio inaachilia zile tofauti.
Amen.
Wanakwaya wakiimba, tutaona Bwana akitembea hadharani na watu wote watasema Bwana amekuwepo katikati yao.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu kuna mambo madogo madogo tumekuwa tayari kujifanyaje, si tuseme lugha nzuri, kujitiisha. Tumekuwa tayari kujitiisha kwamba tunataka upande wetu tufanye ili tumpe nafasi Mungu, ibakie deni kwake. Na Biblia nilikwambia hivi, Biblia inasema Mungu anatutamani kiasi, anaona wivu. Hebu fikiria, kama Mungu anakutamani kiasi, anaona wivu, unaonaje tungekaa mguu sawa tukaacha nafasi yake? Naamini Mungu atatutumia kwa mambo makubwa zaidi kuliko yale tumewahi kufikiri. Mungu atatenda. Nikwambie hivi, huwa hakuna mahali pagumu kwenye Injili. Hiyo nataka nikwambie, futa hilo wazo.
Amina.
Hamna kabila gumu kwenye Injili.
Amina.
Hamna kabila gumu linaloshindikana kwa Mungu, isipokuwa sisi kama kanisa ndio tunashindwa. Kuna vitu tunafeli, tunabaki hatuwezi kujitiisha. Hebu jaribu mwaka huu kabla haujaisha, anza kuhakikisha unawahi ibada, anza kuhakikisha unawahi maombi, anza kila mmoja akafikiria hivyo. Hatutakuwa kanisa la kawaida, hatutakuwa kanisa linatembea katika kiwango kile tena.
Amen.
Viwango vitapanda, vitaongezeka, vitaongezeka, nakwambia.
Amina.
Na mtu akifika kwenye ibada atasema hapa kuna Mungu aliye hai. Kwa nini? Kwa sababu tumetengeneza mazingira. Tumejaribu kujiweka chini ya maelekezo ya Mungu. Mungu ni Mungu wa maagano. Huwa anatembea kwenye maagano, anatembea kwenye mkataba wake. Hebu tumheshimu, hebu tutengeneze mazingira. Wanakwaya na waomba, msiwe mnachelewa ibada. Viongozi wa zoni, msiwe mnachelewa. Mashemasi, msiwe mnakaa nyumbani mnachelewa. Halafu kibaya zaidi unachelewa, halafu unakuja kama bibi harusi anaenda anapanda pole. Ukiingia kabla hujafika unasimama tena kule barabarani mnapiga stori kwanza. Hapana. Ifike mahali kama umechelewa uone umeumia kule kuchelewa.
Jamani, haleluya!
Amen.
Uonekane unaumia kwa habari ya kuchelewa. Ni bahati mbaya kuchelewa ibada. Ni bahati mbaya Mungu anapotuma labda malaika, kama kweli wanatumwa, maana mimi sijawahi waona wanatumwa kwa ajili ya kuandika waliofika. Jamani, Bwana asifiwe. Ila nilisikiaga hapo wanashuhudia kama mmepatana malaika wao wanakuja, halafu wanaandika wapo watano, wanapeleka ripoti. Leo waliofika kwa muda waliopatana ni watano. Kwa hiyo wengine wote wanaandikwa shuleni kulikuwa panaandikwa H hayupo, Modesta hayupo, Berita H na nani nani hamna, ila waliopo yupo wanakaangwa, yeye yupo. Bwana tusaidie.
Amina.
Kama kweli malaika wanafanyaga hivyo na wanatoa ripoti, kuna ibada ngapi tumepata hasara? Ibada ngapi tumepata hasara? Na kweli Mungu ni Mungu ashikaye agano. Yaani natamani kama tumetengeneza kanisa la wanajeshi waenda mbinguni. Haleluya.
Amina, amina.
Sijui mnanielewa siku hii. Jamani, haleluya. Hivi hata kama tungesema kwa mfano tukasema tunataka tungeokota mahela afu tufanye jaribio. Sio tunataka watakao wahi saa 2:30 wanapewa 10,000. Mimi nakwambia hivi wazee wa kanisa, utaona kanisa limejaa saa 1. Yaani kila mtu anasema nawahi kwenye 10,000 lazima niipate. Lakini kuwahi mtu aandikwe mbinguni amewahi, hataki. Alafu huyo mtu anakomaa, Mungu unitendee kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Halafu huyo mtu hawezi kuwahi. Mungu anamhesabu hayupo. Alafu anakazana baadaye, kwa jina la Yesu tendee, tendee, tendee. Anatendaje? Maana haupo. Hebu fikiri. Tunaongea tunacheka, lakini unajua mbinguni wako serious kweli kweli. Bwana tusaidie.
Amen, amen.
Mbinguni wako serious kweli kweli. Hebu jaribu kufikiri juu ya huyu Mungu. Kama malaika wazee 24 huwa wanatupa taji zao siku zote, wanaanguka chini, wanasujudu wakisema wewe unastahili. Wanainama na kuinuka masaa yote wakisema wewe unastahili, wewe unastahili. Hawajawahi kumzoea. Wakati ni mamilioni ya miaka iliyopita wanakaa pamoja naye, hawajawahi kumzoea. Jiulize swali, huyu Mungu ni wa aina gani? Lazima ujiulize swali, ni Mungu wa aina gani asiyezoewa? Yaani hana uchomba, hana ushangazi, hana ubabu, hana utani, wala hajawahi kuzoewa na malaika kuchezewa wala kutaniwa, hajawahi. Tunahitaji tumwabudu kwa viwango gani, tumheshimu kwa viwango gani? Lakini pia ametuweka yeye, ametufanya tuwepo, tupumue, tuishi, tufanye mambo yetu. Mimi nafikiri tungewahi kuliko hata kazini kwetu, kwa sababu huyo ndiye atupaye uzima. Tunapotembea kwenda kazini, yeye ndiye ana jukumu la kutulinda, anatuma malaika watulinde, anatutunza, anatupigania. Yako mengi tusiyoyaona, lakini yeye anatupigania, anafungua njia ili tupite twende tukafanye kazi, ili tujipatie kipato. Lakini tukifanya kazi pia, yeye amesema huwa anakunjua mkono, anawapa watu riziki. Kama angekunja mkono, ungedhulumiwa. Ungefanya kazi mwisho wake kuchoka na usipate kitu, na hata ukipata kitapotea bila kitu chochote ulichokifanya wala kumbukumbu. Wewe unajiuliza, nilipataka hela, sijui zilitoweka towekaje. Ni kama miujiza, wakati wewe ulinunua mandazi, pipi na sukari na hoho zikaisha. Bwana tusaidie.
Amina.
Ninajaribu kuleta wazo ambalo Mungu anataka ulielewe, uweze kufikiri.
Yamkini kuna mambo kadhaa hayafunguki kwa sababu kuna mambo madogo madogo hauna utii. Si jukumu tu la dhambi, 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 dhambi. Kuna mambo madogo madogo hauna utii, huwezi kuyatii. Mambo mengine yote unaweza kufanya vizuri, lakini huna utii kwa mambo kadhaa. Na kibaya zaidi, kama huna mpango wa kutii, hiyo ni mbaya zaidi. Ninawashauri kwamba Mungu anasema tusisumbukie maisha haya na wala tusifikiri nguvu zetu zinatosha kutusaidia. Na ndio maana anasema yeye ndiye atupaye utajiri. Maana yake sio nguvu zetu, sio ujanja wetu, sio akili yetu, sio kusoma kwetu ama kutokusoma kwetu. Hapana. Watu wa Mungu ni waombe kila mmoja ajifunze jambo la kufanya. Maandiko yahusuyo maisha ni mengi sana, tungetamani tuendelee kuyasoma, lakini muda umeshaniishia. Naomba usimame.